Hakika mwaka 2022 umeanza vizuri, na leo nakuletea lebo ambazo ni tishio kwa mwaka huu. Hapo zamani, wakati muziki wa Bongo Flava unakuwa, miongoni mwa lebo zilizokuwa zinasimamia kazi za wasanii na kutengeneza kazi bora ni pamoja na Bongo Records, MJ Records, Mawingu Studio, Sound Crafters, MT Souls, Akili Record, G Record na nyinginezo. Hizo ni miongoni mwa lebo zinazoandaa kazi bora. Hata hivyo, pamoja na utitiri huo wa lebo, bado kuna baadhi ya lebo za kibabe ambazo kila msanii alipenda kufanyia kazi, na kama sipopitia huko basi aliona kuna kitu kinakosekana kwenye mziki wake. Mfano lebo ya Bongo Records. Wasanii wengi wamekuwa wakiweka wazi kwamba pamoja na kufanya kazi zilizopata umaarufu katika studio mbalimbali enzi hizo, bila kufanya kazi na producer P-Funk Majani wa Bongo Records, waliona kuna deni wanalo kwenye mziki. Unaweza kujiuliza ni kwa nini wanamziki walipenda kufanya kazi kwenye lebo hii. Jibu lipo wazi. Hii ni kutokana na namna lebo hii ilivyojipatia jina kwa kutengeneza kazi bora na kusimamia vyema wasanii mpaka wanafika kwenye mafanikio kimziki. Mifano mingi ni Professor J, Fid Q, Mangwea, Juma Nature, Matonya na wengine wengi. Sasa kama ilivyokuwa zamani, hata kwa sasa mambo ni vile vile. Kuna lebo kibao katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania ambazo zinafanya poa mno. Baadhi ya lebo kubwa zinazofahamika ni pamoja na Wasafi Classic Baby WCB chini ya Diamond Platnumz ambayo ina wasanii sita ambao ni Diamond Platnumz, Rayvanny, Mbosso, Zuchu, Lavalava na Queen Darleen. Lebo nyingine ni Kings Music chini ya King Kiba ambayo ina wasanii wanne ambao ni King Kiba, Abdu Kiba, Keituga na Tommy Flavour. Nyingine ni ya Konde Gang Music ambayo ipo chini ya Harmonize na ina wasanii sita ambao ni Harmonize mwenyewe, Ibra, Chidi, Killy, Angela na Skales wa Nigeria. Bila kusahau kuna lebo ya Next Level Music ambayo ipo chini ya Rayvanny ikiwa na wasanii wawili tu ambao ni Rayvanny mwenyewe na Mac Voice. Ni wazi kuwa biashara ya muziki nchini Tanzania imezidi kunawiri na hii ni kutokana na uwepo wa lebo hizo mbalimbali ambazo zimezidi kustawisha kiwanda cha Bongo Flava kwa kuwasimamia wasanii, kuandalia matamasha mbalimbali, kuwatafutia kolabo za kimataifa pamoja na kusambaza kazi za wasanii kwenye mitandao ya kusikiliza, kutazama, kuuza na kununua muziki duniani. Kutoka nchini Tanzania, zifuatazo ni lebo za muziki ambazo zinatarajiwa kutazamwa zaidi zikifanya vizuri kwa mwaka 2022. Wasafi Classic Baby WCB. Kwa mwaka 2021 lebo hii ilifanya maajabu makubwa ikiwemo kutoa albamu ya Mbosso ya Definition of Love na Sound from Africa ya Rayvanny. Pia ilitoa EP za Promise ya Lavalava na New Chui ya Rayvanny. Mwaka 2022 bila shaka mashabiki hawana budi kujifunga mikanda, kwani Diamond anatarajiwa kuachia albamu yake ambayo inatarajiwa kuwa na ngoma 12 kali, huku Zuchu naye akitabiriwa kuwa huenda akaachia albamu yake ya kwanza mwaka 2022. Kings Music. Mwaka jana lebo ya Kings Music ya King Kiba iliweka rekodi baada ya kuachia albamu yake ya kwanza ya Only One King na EP ya msanii Keituga ya Safari. Kwa mwaka huu wa mwaka 2022 mambo yanatarajiwa kuwa matamu zaidi, kwani Tommy Flavour ametangaza kuachia albamu yake ya Heir to the Throne, huku King Kiba naye siku chache zilizopita alitangaza kuachia albamu yake ya nne ndani ya mwaka huu. Konde Gang Music Worldwide. Kupitia lebo hii kwa mwaka 2022, wengi wanategemea kuona albamu za wasanii Ibra, Chidi na Killy zikiingia sokoni, huku kwa upande wa Angela yeye anatarajiwa kuachia EP yake ambayo ilitakiwa kuingia sokoni mwezi Disemba lakini iliahirishwa. Bila shaka kutoka kwa bosi wa lebo hiyo Harmonize, huu ni mwaka ambao tutaona video nyingi zaidi za muziki Kutoka kwenye albamu yake ya High School ambayo sasa inakimbiza sokoni. High Table Sounds. Hii ni lebo ambayo inamilikiwa na Barnaba Boy na inasifiwa kwa muziki mzuri hasa ule wenye maadhi ya Bongo Flava. Kikubwa kwa mwaka huu ni kwamba msanii mwingine wa lebo hiyo Zeddy Value anatarajiwa kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2022 kama alivyofanya mwaka jana kupitia EP yake ya From the Street EP. Next Level Music. Kwa sasa lebo hii ina wasanii wawili pekee ambao ni Rayvanny na Mac Voice, ambaye ndani ya muda mfupi amepata mafanikio makubwa ikiwemo kutajwa kuwania tuzo kubwa zilizofanyika huko nchini Marekani. Kwa mwaka 2022 wengi wanategemea kuona wasanii wengi zaidi wanatambulishwa kwenye lebo hiyo kubwa nchini Tanzania na ikiendelea kutambulika zaidi. Niliyekusomea makala haya ni mimi Azam Juma. Kwa Instagram unaweza kunipata kupitia Azbeen News.